Penda amwambie tu kwamba kwa sababu imetupasa wote kupendana
Mm. Mm.
na ni tunda la Roho upendo, ni vizuri
Mm. Amina. Kirahisi rahisi tu hivyo mchungaji.
kwa sababu unajua, kwa sababu sio kila au labda anamaanisha kwamba kwa sababu anakupenda ili iweje.
Eh. Mm.
Kwa sababu hata kama kupenda ni kawaida, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio shida ya wadada au vijana wa siku hizi kwamba yaani ni rahisi eti kwamba tu mtu akishasema amekupenda basi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima ajue yani lengo ni nini, nia ni nini ya kunipenda kwako.
Mm. Mm.
Unataka tuanzishe taasisi, hasa hapo ndo mnaendeleza sasa.
Amina. Mm. Lazima ujue malengo yake.
Ujue malengo, sababu swala sio kupenda, kupenda ni kawaida.
Mm. Amina. Sasa tunarudi kwenye mada yetu pale kwamba tumeshagusia tukaona ndoa ni nini na familia, na sasa tukaangalie wanapofunga ndoa majukumu ya mume ni yapi na majukumu ya mke ni yapi, na pia tuangalie hapo hapo pia nafasi ya ndugu.
Sawa. Ndio.
Karibu mchungaji.
Asante sana. Mimi nadhani kwamba kwanza nitaleta wajibu kwanza wa mwanaume katika ndoa, mwanaume wa Kikristo hasa.
Mm. Mm. Mm.
Nazungumzia mwanaume wa Kikristo, wajibu wa mwanaume wa Kikristo au nafasi ya mwanaume wa Kristo katika ndoa.
Mm.
Alafu baadaye nitaelezea kwa kifupi tena wajibu wa mwanamke wa Kikristo.
Mm.
Alafu baadaye nadhani mwishoni tuhitimishe na ile sasa combine sasa ile kwamba okay, ndugu sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na nitakapokuwa naendelea na hizi wajibu utakuja kuona yani kuna namna tu ndugu wenyewe wanajiseparate. Yaani ndugu wenyewe wanajikuta kama anajikuta anakaa pembeni, na kinachompeleka pembeni ni ndoa, taasisi yenyewe jinsi ilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapozungumzia kwanza kwa habari ya mwanaume.
Mm.
Tunazungumzia kwamba katika tunapenda ni kuweka wazi kwamba mara nyingine kwamba hatumtafakari mwanaume kwa kumtenga na mwanamke.
Mm.
Yani siku zote huwezi kumtenga. Kwamba ikumbuke kwamba katika mwanamke Mungu amempa mwanamume ukamilifu wa kiungo ambao unakamilisha maisha ya mwanamume.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume hakamiliki bila mwanamke.
Mm.
Ni kwa jinsi hii basi tunapotafakari nafasi ya mwanamume katika ndoa, tunamtafakari mwanamume ambaye amekamilishwa na mwanamke, na hii imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo 2:24 kwamba kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mm. Mm. Mmoja.
Anayeacha ameambiwa mwanaume, yani ndoa anaacha.
Mm.
Kwa atoke kule kwao aje huku wajenge taasisi na huyo mwanamke.
Mm. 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 Sasa labda mwingine hajaelewa, anasema mimi nimeshatoka naenda kwa wakwe.
Sasa na tukisema akatoka kule, sio kama utoke uende tena ukakae kwa wakwe tena, kwa baba na mama wa mke.
Eh, eh, eh.
Yani tokeni, anzisheni taasisi yenu ambayo itakuwa na mamlaka kamili.
Amina.
Na ukamilifu wa mwanaume ni matokeo ya muungano kati ya mwanamke kufanywa mwili mmoja.
Amina.
Yani ile ndio ile ya Mtume Paulo sasa kwenye ile Wakorintho wa kwanza 11:11 kwamba walakini si mwanamke pasipo mwanamume na mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana.
Mm. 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 Mm.
Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Sasa huyu ndio mwanaume ambaye mimi namzungumzia. Kwa hiyo nazungumzia majukumu yake.
Mm.
Jukumu la kwanza kabisa la mwanaume, mwanaume ni lazima awe ni mwenye kumcha Mungu. Yaani hiyo ndio jukumu lake namba moja, mwanaume wa Kikristo.
Amina. Mm.
Na hii iko katika Kumbukumbu la Torati 6:5 pale.
Mm.
Kwa maana mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Mm.
Kwa hiyo manake wewe kama mwanaume, hilo ni jukumu la kwanza, kumcha Mungu wako.
Mm. Mm.
Lakini la pili, mwanaume aliyesimama katika imani na mwenye uwezo wa kuiongoza familia yake vyema.
Amina. Mm.
Kwa kuna kumpenda Mungu wewe binafsi, lakini pili, kusimama katika imani, kuwa mtu strong.
Mm.
Yaani sio mtu wa kuyumbishwa. Kwa kila familia lazima iwe na kiongozi.
Amina.
Mungu amempa mwanaume jukumu na mamlaka ya kuwa kiongozi wa mke na familia.
Mm.
Yaani once, ndio maana mtoto wa kiume akishazaliwa yeye tayari ni kiongozi.
Mm. Amina.
Kwa sababu iko siku ataanzisha taasisi, na hii taasisi itakuwa yani yeye ndo kiongozi wa ile taasisi.
Mm. Kiongozi. Mm.
Wakorintho wa kwanza 11:3 anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Mm.
Amina. Lakini katika Efeso 5:23 anasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, Naye ni mwokozi wa mwili.
Amina. Mm.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anaokoa roho, mwanaume anaokoa nini?
Amina.
Mwili. Lakini pia wajibu wa tatu wa mwanaume lazima awe ni mwanaume mwenye kumheshimu na kumhurumia mke wake.
Amina.
Imezoeleka kuwa mke ndiye anayepaswa kumheshimu mume, lakini Biblia inawataka pia waume kuwaheshimu wake zao na kuishi nao kwa akili.
Sisitiza hapo sisitiza kwa sauti kubwa.
Yaani kuheshimiana katika ndoa sio upande mmoja. Amina.
Amina.
Yaani maana yake kwamba anapoambia mwanamke amtii, wewe unatakiwa kupenda.
Ndio.
Kwa haya majukumu yanaenda kwa pamoja. Kwa kama mtu mimi nampenda hivi, utamdharau mtu unayempenda?
Hapana, lazima utamheshimu.
Kwa maana yake pale mwanamume lazima naye amheshimu mke wake na mke amheshimu mume wake. Kwa hiyo hapa lazima watu waheshimiane.
Kwa hiyo ni kuheshimiana.
Na haipaswi mume kufanya maamuzi yoyote yanayohusu familia bila kumshirikisha mke wake, yawe madogo. Kwa mfano, ni lini mgeni fulani aje nyumbani, na makubwa tunajenga lini. Kwa hiyo hayo mambo na haya ndio yanasababisha migogoro sana kwenye ndoa, kwa sababu manake unajikuta kwamba wanaume yani wa duniani sasa wana hiyo kasumba, yani kwamba kuna mtu ameanzisha ana mpaka kampuni, yani ameanzisha mpaka kampuni kubwa kabisa, anatengeneza hela nyingi, afu mke wake hajui. Hiyo ni ushetani, kwa sababu mwisho wa siku maanake kwamba hiyo ni kwa ajili ya nani na unamficha nani na ili iwe nini?
Lakini kama surprise inaruhusiwa, mchungaji.
Yani kama surprise sasa, maanake kwamba isichukue muda mrefu. Unaweza kufanya kitu fulani alafu unakuja kumuonyesha mke wako surprise. Hiyo ni sawa. Lakini kwa maana kwamba kumficha kabisa. Sasa ukishakuwa umemficha ndio hapo unashangaa kwamba mtu mwingine tayari anashawishika kuwa na nyumba ndogo kwa sababu si ana uwezo wa kumhudumia. Kuna kampuni inazalisha pesa. Umeelewa? Lakini pia katika Petro wa kwanza 3:7 mpaka 9 pale sasa, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Ni Biblia sasa, hiyo sio mimi. Kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Amina.
Neno la mwisho. Na kwa hiyo lazima ujue mwanaume kwamba maombi yako yanaweza kuzuiliwa. Yanazuiliwa na nani?
Mwanamke. Mke wako.
Mwanamke anayo nguvu. Yaani mwanamke akinungunika anayo nguvu ya kusababisha maombi yako yasikiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa unapiga maombi, unapiga hiyo inaenda hewani, yaani inagonga chini, hamna kitu.
Tengeneza kwanza nyumbani.
Amina. Yaani lazima kwamba utengeneze nyumbani. Lakini wajibu wa nne tukaangalia kwa mwanaume, lazima awe ni mwenye kumpenda mke wake kama nafsi yake. Sasa hii neno watu wanachukuliaga simple. Yaani kama unavyojipenda wewe, kama wewe unapenda kuvaa vizuri, ni lazima, yani maana yake kwamba mwanamke sasa umpende yani kama wewe. Ndio maana katika Efeso amesema, wenyi waume wapendeni wake zenu katika Kristo, naye alivyo kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Amina.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Unaona hiyo? Kwa hiyo ni Waefeso 25 sura ya 5 mstari wa 25 na ule mstari wa 28. Lakini Waefeso 5:33 sasa, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Sasa kwa mwanamke nako tukija pale nako tutaanza kuzungumza wajibu, ndio ile sasa mwanamke naye anashindwa kumheshimu mume wake, anaanza kutoa siri za mume wake kwa kule saluni wakati anasuka. Ehe, sasa hiyo nayo sasa hiyo ni kipengele sasa kile cha mwanamke nitakieleza kwa haraka haraka pia nacho. Lakini nyingine tunakuja ya tano, kama mwanaume anaye lazima awe ni mwanaume anayemtimizia mke haja zake za kimwili. Hiyo ni katika Wakorintho wa kwanza 7:3 mpaka 5, kwamba mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Na lazima ujue kwamba mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, na vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkijiana tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hapa ni kumtimizia mwenzi, yani mkewe, haja zake za mwili wake.
Amen.
Lakini lazima mwanaume Mkristo mzuri lazima awe mwenye kulea na kuwafundisha watoto katika njia inayowapasa. Ehe, hii iko katika Timotheo kwanza 3:4, kama mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Sio hivyo tu, na Kumbukumbu la Torati pia anaeleza maneno ya namna hiyo, ile sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7. Ehe. Lakini pia Waefeso 6:4 sasa, ninyi kina baba Msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo yake Bwana. Pointi nyingine ya saba, mwanaume lazima awe mwenye kuihudumia familia yake vyema. Anaihudumiaje? Katika Timotheo wa kwanza 5:8 anasema neno la Mungu linasema kwamba lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiamini.